Tunajifunza kumcha Bwana. Kumcha Bwana. Kuna maisha ya tofauti katika kumcha Bwana. Kila aliyetembea katika uchaji alimuona Mungu kwa tofauti. Napozungumzia kumcha Mungu, nazungumzia kipengele cha kina katika ushirika na Mungu. Kipengele cha mtu aliyetambua nafasi yake na kuitumia sawasawa mbele za Mungu. Yule mtu aliyemweka Mungu mahali pake na kumfanya Mungu awe Mungu na kutenda vile Mungu anavyotaka atende bila kukoma. Haleluya. Huyu mtu ni mtu ambaye ametunza heshima ya kumheshimu Mungu. Anajua maana ya kusema ninamheshimu Mungu, anajua. Kwa sababu Biblia inatufundisha atumheshimu Mungu kwa midomo yetu ikiwa mioyo yetu iko mbali naye. Mungu anaikataa heshima ya vinywa, anataka heshima ya mioyo. Na heshima ya moyo ni ile ambayo inakupa kufanya kile Mungu anachosema ukifanye. Hiyo ndio heshima kubwa ambayo Mungu anaitambua. Haleluya. Lakini pia kumcha ni hiyo hali ya kumpenda Mungu, kumpa Mungu penzi, kumuonyesha unampenda kuliko chochote, kuliko chochote. Hakuna namna unaweza ukalitoa hilo penzi ukampa mwingine. Lakini pia kumcha Bwana ni namna ya kumtii, kukubali maagizo yake kwa mwendelezo. Kuna mtu wa Mungu aliitwa Nuhu. Nuhu alikuwa mchaji, kwa sababu Nuhu alifanya yote ambayo Bwana alimwagiza, ijapokuwa jamii iliyomzunguka ilikuwa kinyume, lakini hakuangalia. Nuhu hakuangalia historia, hakuangalia kwamba lile agizo halikuwa na reference. Hakuona kwamba kuna mwingine ambaye Mungu alimwagiza atengeneze safina. Ukumbuke Nuhu wakati atengeneza safina, Mungu hakumpa fedha, Mungu hakumpa chochote, lakini assignment yote na gharama zake Nuhu aliingia kwa sababu ya utii. Haleluya. Mungu alipokuwa akimwangalia mtumishi wake Nuhu, aliuona uchaji, aliuona uchaji. Haleluya. Tukianza kusema habari ya Nuhu hatuwezi kukaa, hatuwezi kumaliza, kwa sababu Nuhu alitembea kwenye viwango vya uchaji visivyo vya kawaida. Lakini leo nataka twende kwenye kina zaidi katika swala la uchaji. Hebu tumwangalie huyu mchaji. Mchaji ni mtu wa namna gani? Nasema mchaji ni mtu wa sauti ya Mungu. Leo tutakaa hapa. Mchaji ni mtu wa sauti ya Mungu, au kwa lugha nyingine, mchaji ni mtu anayeitegemea sauti ya Mungu. Na moja kwa moja fungua Biblia yako kwenye Yohana. Yohana Mtakatifu sura ya 10, tutasoma kuanzia mstari wa 2 mpaka wa 5.
Mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye atoapo nje kondoo wake wote hutangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Mgeni hatamfuata kabisa, bali watakimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni.
Amen. Anasema aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake.
Naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Anapozungumzia kondoo, azungumzii kondoo kama mnyama, anazungumzia mtu mnyenyekevu anayefuata sauti. Huyu mtu ambaye ameitumainia sauti ya Mungu, yeye haingii wala hatoki, lakini hutoka kwa sauti huingia kwa sauti. Sauti ya Mungu ndiyo inayompa dira. Sauti ya Mungu ndiyo inayomtengenezea njia. Huyu sio mtu ambaye hayuko duniani, lakini huyu ni mtu ambaye Mungu anamuona jioni ya leo ameketi mbele zake. Anapozungumzia kondoo, anakuzungumzia wewe binafsi, kwamba wewe ndiye kondoo wa malisho yake. Huyu kondoo ana sifa ya ajabu kwa sababu ya ujuzi wa sauti ya Mungu. Amefika kina ambayo sauti nyingine zote hazina uwezo wa kumfanya chochote ili afuate hizo sauti. Hizo sauti nyingine hata zingekujaje, bado haziwezi zikamfanya kondoo azifuate, kwa sababu kondoo anajua sauti ya Mungu. Hata kama sauti nyinginezo zingegeza sauti ya Mungu, bado kondoo asingeweza kufuata sauti nyinginezo. Huyu kondoo ni mjuzi wa sauti ya Mungu. Neno la Mungu limejaa ndani yake katika kiwango ambacho analifahamu, analielewa, limefunuliwa kiasi cha kwamba sauti nyingine yoyote inakuwa ni kelele na hata ifuate. Naomba mnielewe vizuri. Sauti ya mgeni, azungumzie sauti ya shetani, ndio kitu uogope hapo. Asemi kwamba hata isikiliza sauti ya shetani, kwa sababu tunachotegemea hatutaifuata sauti ya shetani. Lakini sauti ambayo hataisikiliza inasemekana ni ya mgeni, sio ya shetani, ya mgeni. Kwa huyu shetani anavyokuja haji kama yeye, aongei kibabavu, aongei katika namna ambayo utamuona shetani. Yeye anakuja kwako kama mgeni ili umpokee. Anaongea kama mgeni. Oh. Anaongea katika lugha ambayo utamsikiliza, utampa nafasi, utamuelewa, utamkubali, utampa chakula, utampa akae kwenye vyumba vyako. Anaongea katika kiwango cha ugeni. Hey, haleluya. Biblia inasema pamoja na hii sauti ya mgeni, kondoo bado hawezi kukubaliana na sauti hiyo. Ijapo anaongea kama mgeni, bado kondoo hayuko tayari kuisikiliza hiyo sauti. Haleluya. Hivyo wageni wote lazima uwatambue katika ulimwengu wa roho. Kumbe shetani akitaka kuja kwako, haji kama shetani, Kuja na maneno kama mgeni, akaja kwa Eva akamwambia, umeona matunda, umeiona miti. Alikuja kama mtu amevisit, hakuja kama shetani, alikuja kama mtu anaongea, wanakuwa kwenye maongezi ya kawaida. Ambia nimeona. Ambia katika yale pale ule mti pale, ukila yale matunda utafanana naye. Utafanana naye. Lakini Mungu wanaongea, Mungu aliniambia siku nikila nitakufa. Anasema hapana. Mgeni huyo, Mungu ni mwongo. Mungu ni mwongo. Siku ukila utafanana naye, utakuwa kama yeye. Katika mazingira mgeni yuko mbele yake, akaenda akachukua, akamega, akala. Na kwa sababu ni mgeni, akachukua lile tunda akampa na mume wake. Lakini alikuwa ni shetani mwenyewe, kwa sababu tunaona matokeo kwamba alikuwa ni shetani mwenyewe, lakini anakuja kama mgeni. Anaongea, anatumia lugha ambayo haleluya, kwamba anaweza la kuvuta na kudanganya na kuingiza vitu vyake bila wewe mwenyewe kutambua, kama hautakubali kutembea katika spirit ya kondoo. Haleluya. Lakini kondoo hata kama akija kwa sura ya ugeni, kwa sauti ya ugeni, bado kondoo anaweza kumtambua. Na Biblia inasema kondoo humkimbia. Jehova. Kondoo humkimbia. Amwambie, Bwana hebu tulia, hebu ngoja kwanza. Kwa jina la Yesu nakemea. Biblia inasema kondoo humkimbia. Unajua tunasemaga tu kwamba zinaa uikimbie, kanuni ya zinaa ni ukimbie. Kumbe hata adui akija hivi kama mgeni unatakiwa pia umkimbie. Ndivyo Biblia inasema ukimbie. Sio tena unaendelea kukaa hapo kwenye majadiliano. Unatakiwa umkimbie. Usimfuate, umkimbie, usimsikilize, umkimbie kwa sababu ana nia mbaya. Haleluya. Huyo amekuja ili usiendelee kuyalia majani mabichi. Usiendelee kulala kwenye maji baridi. Usiendelee kuyanywea maji baridi. Anataka akuondoe katika malazo ambayo Mungu amekuandalia, malazo ya majani mabichi. Anataka akuingize kwenye shimo la uharibifu. Kwa hiyo yeye anavizia, anavizia. Ukumbuke kuna kitu cha ajabu hapa. Huyu kondoo anachungwa. Kondoo anachungwa. Ina maana hata huyo mgeni anapokuja, ina maana mchungaji, kwa sababu mchungaji huwa yuko mbele, anaongoza kundi. Lakini katikati ya kondoo bado mgeni naye anakuja, ijapokuwa pia mchungaji yupo. My Jesus. Na hatuoni kwamba mchungaji anakuja kumkemea mgeni, hatuoni. Naongea na watu wa Mungu. Mchungaji yuko pale, lakini hatumuoni mchungaji. Oh, anakuja kumkemea mgeni, lakini huyu hapa mwenyewe, kondoo mwenyewe, maamuzi yako kwake. Aidha amfuate, amsikilize, akubaliane naye, au asimfuate, aendelee kumfuata mchungaji na amkimbie, aamue kukimbia yeye mwenyewe. Namuona kondoo mahali hapa katika jina la Yesu. Nasema namuona kondoo mahali hapa katika jina la Yesu. Kwa usije ukafikiria kwamba kuwa kondoo ni kuwa nyoro nyoro.
Haleluya. Watu wanasema mimi nataka kuwa simba tu, nataka kuwa simba tu. Hauwezi kukamilika kuwa simba kama hujawa kondoo. Haleluya. Kwa sababu kondoo, huyu kondoo unayemuona, yeye ndiye anayeshinda vita ya mgeni. Yeye ndiye anayeshinda vita ya mgeni. Mgeni ataondoka mbele yake, huyu kondoo akiwa hajakubaliana naye chochote. Huyu kondoo ana uwezo ndani yake wa kukataa kwamba no, sitakufuata. Wewe ni nani? Sauti yako ni dhaifu. Wewe ni wa majanga, wewe ni wa uharibifu, wewe ni wa kuzimu, wewe ni kitu kibaya, sitakufuata. Yeye mwenyewe ana guts. Kondoo ana guts. Kwa nini kondoo ana guts hivyo? Ni mtu wa sauti. Ni mtu wa sauti. Haleluya. Ana ujasiri wa kumkabili mgeni. Na mgeni akaondoka machoni pake, kwa sababu kuna siri ya ajabu ya mtu aliyebeba sauti, anaitwa mchaji. Uko vizuri? Uko vizuri? Kondoo anachungwa kwa kuelekezwa katika njia ya malisho, katika njia ya raha, katika njia ya pumziko, katika njia ya burudiko. Kondoo sio mfungwa. Haleluya. Kondoo sio mfungwa. Kwa maana kwamba kuongozwa na sauti hakumaanishi kwamba wewe ni mfungwa. Ndio maana Biblia inasema mchungaji anapokuja anakutoa nje. Anakutoa nje. Sema huyu mchungaji yeye yupo kwenye maisha yako ili akujali. Ili aangalie usalama wako. Ili akuonyeshe vitu vizuri ambavyo wewe huwezi kuviona. Anakupeleka kule ambako yeye ameshafika, yeye ameshapandaa, ndipo anapokuingiza. Kwa kuwa kondoo hakumaanishi kwamba wewe ni mfungwa. Mfungwa ni mfungwa, na mfungwa hana uhuru. Mfungwa achagui anachokitaka. Mfungwa ana mipaka. Mfungwa hana raha. Mfungwa hana furaha. Mfungwa hana nguvu. Lakini tunapozungumzia kwamba wewe ni kondoo malisho yake, unakaa ndani ya sauti, tunazungumzia mtu aliye huru katika Kristo, ambaye anatembea kwenye himaya ya uzuri wa Kristo. Haleluya. Haleluya, mwana wa Mungu. Unanielewa sawa sawa? Nataka uone jinsi ambavyo kumcha Mungu kuna nafasi kubwa sana. Watu wanafikiria watu wa Mungu wanaposema sisi ni kondoo malisho yake, wanafikiria kwamba yeye hao ni watu mazebwe. Ndio maana watu hawako tayari kujiidentify na ukondoo. Nafikiria sasa nikiwa kondoo na kuwaje? Yaani mtu wa kutoka makamasi tu, eh? Ni mtu ambaye niko nyoronyoro, kwa sababu wanaonyesha kwamba kondoo ni mpole, mwanana, lakini kondoo haleluya, umewahi kumgusa? Umewahi kumkuta kwenye himaya yake? Watu wanamwangalia kondoo upande mmoja, lakini kondoo ni jasiri, anajua kujisimamia, ana uwezo wa kimaamuzi. Anajua siri ya kushinda mahali pake. Kwa Mungu anapokutaja, anapokuita kondoo, analenga ule moyo teketeke unaofuata sauti, unaofuata sauti. Huyu kondoo yeye amejiweka kwenye namna ambayo yuko seti kwa ajili ya sauti moja tu. Yuko seti, amepangwa kwa ajili ya sauti moja. Yeye anafuata sauti moja tu, nyingine zote ni vituko. Haleluya. Sikiliza, sauti ziko nyingi, wageni wanajua kuongea, lakini mgeni utamtambua Vile anavyoongea. Mgeni utamtambua vile anavyoongea, kwa sababu kila anachoongea mgeni huwa ni kinyume cha neno la Mungu. Amen. Kila mgeni anachoongea huwa ni kinyume cha neno la Mungu. Mgeni anaweza kuambia wewe hapo, yani wewe hapo ndio mwisho wako. Hapo ndio mwisho, yani huendi popote. Lakini Mungu anapokuangalia una bonge la hatima. Una bonge la hatima. Huko unakokwenda kuna utukufu wa ajabu, lakini huyu mgeni anapokuja anaangalia mazingira yako, Alafu anaanza kudefine kwenye mazingira yako na huko ulikotoka. Lakini wewe ni zaidi ya hiki ulicho, wewe ni zaidi ya hivi ulivyo, wewe ni zaidi ya chochote kinachoonekana. Kwa mgeni anataka ukae na ukubaliane naye na usiwe tayari kuendelea kujitia nguvu ili uende mbele. Anataka ushikwe na sauti yake ili uishie hapa hapa. Kwa sababu ukishaachana sauti ya Mungu hakuna kinachoendelea. Lakini unapotaka kuiona sauti ya Mungu ina nguvu kwako, unaikiri na kuitambua mpaka matokeo. Hutakaa kimya, haijalishi mazingira. Utasema mimi ni mbarikiwa, mimi ni mbarikiwa, mimi ni mbarikiwa. Hata kama kila kitu kimepukutika kimeisha, bado unasema mimi ni mbarikiwa. Haleluya. Wakisema kwamba wewe hauzai, sio kweli. Mungu anasema hata wanyama wako wa kufugwa hakuna atakayekuwa tasa. Kwa hiyo adui anapokuona kwa sasa hivi, labda huu ni mwaka wa 5 hujapata mtoto, sauti ya mgeni ndio inakuja inakaza. Anamwambia chukua, nunua tu mtoto huku mtunze. Wewe hutapata mtoto. Miaka inaenda. Angalia uso wako, ndio unazeeka. Alafu ujue kule hospitali miaka ya kuzaa ikishafika 40 ni complications. Kwa hiyo, yani wewe chukua tu mtoto. Chukua tu mtoto uendelee na maisha. Mfurahie mtoto kama wa kwako, hamna kuzaa. Lakini Mungu hasemi hivyo. Sara akiwa na miaka 90 bado Mungu alimjilia akamwambia mwakani wakati kama huu utapata uzao. Kwa hiyo huyo Mungu wa Sara ndio Mungu wako. Mungu alipomjia Sara alikuja na neno. Mungu hakuja na vifaa vya uzazi, hakuja na viungo vya uzazi, alikuja na neno. Lakini neno hilo ndio hilo mpaka leo, ndio hili hili unatakiwa ulitumie ili uzae. Haleluya. Kwa mgeni anapokuja anakuja kukatisha. Kwa lazima ujue sauti ya mgeni inafanya kazi. Nakwambia wewe tangu umekuja hapa, si umeona hawakufurahii? Yaani hapa wewe upendwi. Hivi umemwona nani hata amekusalimia? Yaani wewe hapa unajitahidi tu kusalimia salimia, lakini nani amekujilia wewe? Nani hapa upendwi? Yaani wewe ukubaliki, una gundu. Hata kule ulikokuwa ulikuwa ukubaliki vivi? Unaona sasa umekuja hapa ukubaliki. Wewe ukubaliki, unakataliwa. Kweli, lakini kweli, lakini kweli. Hapana. Hiyo ni sauti ya mgeni. Mgeni anaongea kinyumbani, anaongea kinyumbani, anaongea kwenye mazingira yako, anaongea kwenye hali zako. Kwa hiyo wewe ili kumtambua unahitaji uwe na neno ndani yako ili ujue kwamba Mungu asemagi hivi. Hii ni sauti nyingine imetoka huku nje. Sitaifuata hii sauti. Ngoja nimkimbilie mchungaji kwa sababu hapa kwa huyu siko. Huyu tayari na mgeni hapa. Haleluya. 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 Wamesema kwamba kwa ugonjwa huu uponi. Huyo ni daktari anaongea kwamba sijui una kansa, sijui una kisukari, sijui una TB, sijui HIV positive, sijui maini, sijui amefanya nini. Mungu ndiye mponyaji wako. Hutakiwi kukaa kwenye sauti ya mgeni Pata yale maelekezo ukang'ang'ania zile ripoti za daktari kwamba ndio final. It's not final. Ripoti ya daktari ile tu inaonyesha kwamba una hali hii, lakini Mungu yeye anajibu la mwisho juu ya hali yako. Hautakufa, utaishi. Neno la Mungu nasema, nimekuja uwe na uzima, kisha uwe nao tele. Uponyaji ni chakula chako, kwa kupigwa kwangu wewe umepona. Kwa mgeni hana nafasi katika hili. Inabidi wewe hapo usisubiri sana Mungu aje kumkemea mgeni huyo hapa. Ni wewe hapo. Ndio maana lazima uwe na neno la Mungu ndani ili uweze kumkabili huyu mgeni, kwa sababu akamshinda shetani kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda. Haleluya. Kwa kinywa chako kitawafukuza wageni wote. Hakuna mgeni atakayesalia kwenye nyumba yako, kwenye kazi yako, kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako. Hakuna mgeni atakayesalia kwenye ofisi yako yoyote, kwenye afya yako. Mgeni hatasimama katika jina la Yesu. Haleluya. Naona wageni wote wanakusanya virago vyao wanakimbia, kwa sababu hawakuwezi tena. Hawakuwezi tena. Kama kuzaa unazaa, kama promotion unapata, kama ofisi mpya unapata, kama nyumba unajenga, kama afya nzuri unayo, kama kuolewa unaolewa. Haleluya. Mgeni akimwandama mtu ambaye iko 39 hivi. Acha taarifa za mgeni zinahitaji uwe na moyo wa kibabe uliojaa neno. Anakumendea tena, anakupima kwenye engo fulani. Unaona? Maana hapo siku ile umejimake up, umevaa cha mwisho. Sema haleluya, Bwana asifiwe leo. Sijui kama Bwana atafanya jambo jipya huku. Ndio unatoka hata wale tu ndugu wa kuambia haleluya umependeza, hakuna atakaye kuambia umependeza hata mmoja. Nasema mi wa kuolewa, mimi wa kuolewa. Yule ambaye ulikuwa unategemea kwamba ndiye atakuoa, labda alikuwa anakusalimia salimia, unaanza kumuona ndio yule. Unasikia katangaza na uchumba mahali pengine. Mgeni anakuambia, si nilikwambia, nilikwambia ndugu yangu. Mimi nakupenda, nilikwambia. Anaongea vizuri, nilikwambia. Wewe sio wa kuolewa, wewe sio wa kuolewa. Lakini sio kweli. Kwa sababu harusi yako inakuja. Sio kweli. Tena sio kweli. Usishikwe na hizo lugha za mgeni, kwa sababu mgeni ni msumbufu. Anataka tu akutoe kwenye line. Alimtoa Eva ilitosha. Lakini leo Kristo Yesu ameturudishia ushirika na Mungu, na mgeni tunamdhibiti. Tunamdhibiti, tunazo nguvu, tuna neema, tuna uwezo, tuna neno, tunaye Roho wa Bwana ndani yetu, tunamdhibiti. Haleluya. Haleluya. So hakuna mgeni kwenye maisha yako. Hakikisha kila sauti ya mgeni inakufa. Anaweza akaongea kwenye ndoto. Anaweza akaongea mtu wa karibu kabisa anakuambia vitu, lakini ni mgeni anamtumia. Sio kabisa, yani sio taarifa ya Mungu, sio kitu cha Mungu, lakini ni mtu wa karibu, lakini mgeni anamtumia huyu hapa makusudi ili kuingie, uielewe, uipate, ufike kwenye conclusion kwamba ndio hivyo ndivyo. Lakini sivyo. Mungu haongeagi hivyo. Ukishajua Mungu haongeagi hivyo, haijalishi anayeongea huyu ni wa karibu na wewe kiasi gani. Mungu haongeagi hivyo, unaikataa na kuipotezea kule mara moja kwamba sio hivyo. Sio hivyo kabisa. Mbona mimi mkubwa sana? Mbona mimi mkubwa sana? Nani kwambia naona hili jambo limekufedhesha sana. Umekuwa mdogo. Hivi nakuombea hapa. Nimeamua niingie kwenye maombi ya siku 21. Nikuombee mpendwa. Hali yako ni ngumu. Na hata nikikuangalia hivi nakuona hali ni ngumu, lile jambo lilokupata. Limekushika. Lakini mimi sijashikwa. Sijashikwa. Niko vizuri tu. Inabidi watu wengine uwajibu hivyo kwa sababu mgeni huwa anapenyea hapo hapo. Unatumiaga lugha hizi za kiroho kwa sababu ni mgeni, hata ongea kama shetani. Unafikiri shetani atakuja, mimi leo nimekuja nikuangamize? Hakuna. Anaongea kwenye mazingira yako hayo hayo.
Vizuri, lakini analenga kukudhoofisha, kupoteza mwelekeo ili usifike kule ambako Mungu amesema uwe. Haleluya. Namuona mtu mmoja mwenye roho ya uchaji nyumbani mwa Bwana. Namuona mtu mmoja mwenye roho ya uchaji nyumbani mwa Bwana. Namuona mtu mmoja mwenye roho ya uchaji. Wageni wote leo wamewekwa chini. Nasema sauti za wageni zimewekwa chini.